Asifiwe wapenzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi namshukuru Mungu ni mzima na Bwana amebaki kuwa kimbilio langu na msaada wangu. Haleluya. Basi nakukaribisha tena kwa ushuhuda wangu wa maisha niliyopitia huku Uarabuni. Bwana asifiwe. Karibuni katika jina la Yesu. Basi maisha ndivyo yalivyoanzia pale. Baada ya yule mtoto kurudi, sasa yule mama wa yule tajiri wangu alikuwa ananipa adhabu. So alivyofika yule mtoto, nikaambiwa yule mtoto nisimshughulikie mimi tena, yule mwenzangu ndiye atashughulikia, na mimi kila kazi ndio nitakuwa nikifanya. So nikamshukuru Mungu pia, maana sasa nikaanza kufanyishwa kazi. Sasa unaambiwa usafishe kila mahali, ufanye hivi, yani kila kazi sasa ni mimi. Yule mwenzangu ameambiwa achunge mtoto. Basi niliendelea tu na kazi. Ukifanya hii, ikifika katikati anakuita akwambie fanya ingine. So kufikia usiku walivyokuwa wamelala, ndio yule mwenzangu akaniita akaniambia, hapa mahali si pazuri, maana mimi nimekaa miaka 8. Nimekaa miaka 8 na hawajaniruhusu kwenda kwetu. Nimelia mpaka nimechoka, mpaka sasa hata nimekosa jibu na sina simu. Simu aliyokuwa nayo ni ile mulika mwizi, ile kuwa wakitoka wanakupigia wakwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na hata ikiwa na pesa useme unapiga huko kwenu, haiwezi kupiga. Sijui kama walikuwa wanazifanya nini, haiwezi kupiga. So hiyo ndiyo maisha iliyokuwa sasa inaendelea sasa. Yule mwenzangu akaniambia, hapa uwe makini. Mimi nimekaa muda wote nikiambia wanipeleke nyumbani, hawataki. Na mimi nilivyokuja hapa nilipata kuna mwenzangu aliyekuwa pia akifanya kazi hapa, lakini alivyofanyiwa sitakwambia. So nikajaribu kumwambia anieleze, akasema hapana, wewe bado ni mgeni, siwezi nikakwambia, lakini uchunge, uchunge hapa mahali si pazuri, uchunge, huyu mama si mzuri kabisa. Baba anakaa afadhali, lakini mama si mzuri. Na huku ukifanya kosa ama ukikosea mtu mmoja, wote wanaingilia, wote wanakuwa side moja, alafu sasa kama ni kupiga watapigana na wewe wote, hakuna hata mmoja mwenye anaweza kukutetea. Kwa hivyo uwe macho dadangu. So nikamwambia okay, ni sawa. Nikashukuru Mungu. Basi sasa nikawa kila kazi nikitumwa nafanya, kila kazi nikitumwa nafanya, lakini isipokuwa kupika ni yule mwenzangu ndio alikuwa anapika. Sasa siku moja, yani tuseme ni huo mwezi hata haukuwa umeisha. Mwezi ulikuwa umeisha. Sasa tumeingia mwezi wa pili na sijalipwa, sijapata mshahara. Na hapo sasa ndipo tajiri wangu alikuja, nikamuuliza, akaniambia mshahara wako ni 800 na hivi sikulipi mpaka umalize miezi 3. Nimeacha watoto wadogo na baba yao, na kwa sababu ya kazi ilikuja kaharibika, akawa yuko nyumbani hana kazi.
Sasa akili yangu yote ilikuwa nyumbani, lakini nikasema wacha nivumilie, maana kuna kitu ambacho nahitaji. Nikasema wacha ningoje. Basi yule tajiri wangu alivyokuja akanipata, akaniita. Nilikuwa nyuma huko nasafisha, maana hiyo nyumba ilikuwa ina majiko mawili, jiko la ndani na jiko la nje. Sasa hilo la nje huko nyuma, yaani hiyo baridi ambayo iko huko nyuma, halafu maji ya huko nyuma ni ya baridi, halafu hata choo yenyewe ilikuwa haina mlango na hiyo baridi yote, lakini kulikuwa hakufiki mtu huko. Ilikuwa ni sisi tu wafanyaji kazi, yeye labda aje asimame kwa mbali ndio akuite. So nikawa niko huko nyuma nimeambiwa nisafishe. Tajiri wangu akaja akaniita. Nikaenda nikamwambia, nikaenda nikamsalimia. Akaniambia nimekuja nimepata mtoto, yani ile diaper imejaa, mbona hujambadilisha? Mimi nikamwambia toka ile siku alivyochomeka mpaka saa hii huyo mtoto mimi niliambiwa nisimguse, nisimshike, nisifanye chochote. Huyu ndio atafanya kila kitu. Ukumbuke hapo imefika saa 10 sijakula kitu. Ukitaka kukaa hivi nataka ndio nipike indomie nikule, huyo mama wa tajiri wangu ameniita. Nikimwambia ninataka kupika nikule, ananiambia nenda ufanye kazi mwanzo, utakula baadaye. So nageuka narudi, naenda nafanya hiyo kazi, najaribu kuifanya haraka haraka nimalize ili nipate ka time nije nipike nikule. Nikisema ndio nimemaliza, ndio nimeitwa, ninapewa kazi nyingine. Sasa hapo juu kulikuwa na mtoto wake, alikuwa na bibi. Yule mtoto wake ambaye alinitetea ule wakati, anakwambia nenda huko pia ukasafishe. Sasa nikawa nashindwa, nimekuja kufanya kazi kwa nyumba ngapi? Okay, lakini nikasema alinitetea, wacha nipike nile alafu niende. So nikachemsha indomie zangu nikamaliza vile nimeweka, nataka kukula, yule mama akaja. Alichukua hizo indomie akazitupa kwa dustbin. Akaniambia naenda ukasafishe. Sasa kabla sijatoka ndio huyo, sasa kabla yani ndio nimeitwa sasa na huyu tajiri wangu, ndio sasa nikawa namueleza mimi nilipewa kila kazi hapa nifanye, kwa hivyo sahi mimi sishughulikii mtoto. Akasema hapana. Akamuita yule mfanyaji kazi mwenzangu. Sasa huyu anajua hichi kilugha, anakiongea kama nini miaka yote hiyo. Na hiyo 8 ndio alikaa kwa hii nyumba, lakini huko nyuma kuna mahali pia alikuwa akifanya kazi. So akaitwa, akaja akakikoroga hapo, akaongea kila kitu. Mimi nikawa yeye ananipita tu, sielewi, lakini najua huyu ananiongea vibaya. Unajua kuna ile kusensi, huyu vile anaongea vibaya. Sasa amenigeuka, akaanza kuniongea vibaya. Yule tajiri wangu akaniita, akaniambia nifuate, nikamfuata. Akasema huyu mwenzako si mtu mzuri, tunamjua toka kitambo, na kile ambacho atakwambia jaribu kuchunga, atakachokwambia jaribu kuchunga, maana atakuweka kwa matatizo. Sasa kuanzia saa hii wewe ndio unashughulikia huyu mtoto. Nikamwambia hata saa hii sijakula kitu toka asubuhi, nimeamka saa 11 mpaka saa hii sijakula kitu, na mamako anahitaji nifanye kazi. Yule tajiri wangu akaniambia ni mamangu, mimi siwezi nikamwambia kitu, ni mamangu. Kwa hivyo kama ni chakula sahihi, nenda upike hiyo chakula ukule. Nikamwambia nimepika, akamwaga. Akaniambia kama umepika na akamwaga, basi wacha tutatumana chakula alafu utakula, lakini Huyu mtoto wewe ndio unamwangalia, na huyu mtoto nikwambie sheria za huku. Huyu mtoto akipotea, huyu mtoto akianguka, akivunjika mahali, huyu mtoto akiumia. Yani alikuwa ni mtoto mdogo, lakini sasa ni ile, yani ananiambia zile sheria za huku. Kwa mfano kama ni mtoto ni mkubwa atoke nje apotee, utakufa. Avunjike mkono, aidha utapelekwa polisi ama utapata magumu pia wewe. Sasa akawa ndio ananielezea, jaribu sana kuchunga huyu mtoto, maana yule mwenzako si mtu mzuri, anaweza kufanya chochote, alafu yule si mfanyikazi wangu. Mfanyikazi wangu ni wewe. Hata tukienda tukishtaki tutaambiwa huyu mfanyikazi wake ni yupi, ni huyu, wewe ndio utashikwa. Kwa hivyo chunga na huyu mwenzako, uchunge mtoto wangu vizuri. Nikamwambia sasa kama ni hivyo basi itabidi umwambie mamako. Akasema mimi sitamwambia mama, mimi nakwambia wewe ndio mfanyikazi wangu, mwanzo wa sahihi utashughulikia mtoto. Basi nikasema ni sawa. Akatumana chakula, nikakula, nikamshukuru Mungu. So kufikia alivyotoka yule mwenzangu akanifuata, akaniambia sasa kama amekwambia wewe utachunga mtoto, ujue utachunga mtoto tena kila kazi utafanya. Nikamwambia okay, ni sawa, tutasaidiana. Akasema haya. Sasa yeye, mimi na yeye tutafanya kazi, maana yule mtoto bado ni mdogo, alikuwa na miezi kama mingapi, tuseme 4 inaelekea 5. Yule mtoto sasa akikunywa maziwa, akitosheka, umemchange diaper, yeye analala tu, analala tu. Sasa akilala, hujue kazi sasa hapo, utajuta, maana utafanya kazi. So kazi ni kusaidiana. Sasa mimi nitamwambia mwenzangu, wewe ukishika hii na mimi nashika hii. Yeye anakuambia mimi sikulala, naenda kujituliza. Kwa hivyo wewe utafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa nilikuwa na ile neno la kuogopa la kuwa kuna mtu mfanyakazi walimuua, alikufa kwa hii nyumba. So nikawa niko na wasiwasi, nasema hapa nikikataa labda naweza kufanya kitu kibaya. So nikaninio. Pia mimi ikabidi nianze sasa kufanya kazi. So nikawa nachangamka, nifanye kazi nikaangalie mtoto, nije nishike hii nikaangalie mtoto, nishike hii nikaangalie mtoto. Nikatoka nikaenda chooni. Nikaenda nikalia huko nikiwa ninaomba. Na huo wakati nilikuwa yani mimi nilizaliwa katika wokovu. Nikakuwa katika wokovu mpaka namshukuru Mungu maana alikuwa amenichagua nikawa mwalimu wa Sunday school, nikawa tena mwalimu wa Sunday school, yani kanisa ambalo nilikuwa naenda ni ya kwanza nikawa mwalimu wa Sunday school. Alafu hiyo kanisa nikaja nikatoka nikaenda kanisa ingine nikachaguliwa pia mwalimu wa Sunday school. Sasa kulikuwa na kitu katika maisha yangu Mungu alikuwa anahitaji kunitumia, lakini baadaye nilivyokuja nikaolewa ndipo nikatoka katika wokovu. Nilikuja huku nikiwa bado sijamrejelea Mungu. So hiyo siku nikaingia huko chooni, nikalia nikiomba, nasema Mungu, mbona niyapitie haya? Hata kama ni shida zimenileta huku, lakini hapa ilipofikia nimefika mahali ambapo siwezi. Mwenzako ameenda kulala, kazi ni nyingi, hujui utaanzia wapi, na tena uko na mtoto, na mtoto ujue saa hiyo amelala. Kuna masaa mtoto anaamka anataka tu kucheza, na wewe ndio unasinzia unataka kulala. Na sasa kitu chingine, huyo mtoto alikuwa akiamka anahitaji awe na mtu hapo anamuona, si tu umemweka hapo amelala na wewe umelala, anaanza kulia, na huyo mama hataki sauti, hataki kusikia sauti ya mtoto analia. So ujipange ujue itakuwaje. Nilipitia wakati mgumu sana. Nikasema sasa kule chooni nikiwa naomba, nikamwambia Mungu, nitie nguvu, Niwezeshe tu nikamilishe hata kama ni mwaka mmoja, niende nyumbani. Hicho ambacho nitakuwa nimepata nitaanza tu na hicho. Mungu ni mwema, maana niliomba, nililia hapo mpaka nilipomaliza. Yule mwenzangu, kumbe huyu mama alikuwa huku ameamka, akamuita, akamuita, akawa amelala. Akaja akatuma mtoto wake akaamshwa, akaamka, akamwambia umelala, kazi umemaliza? Akamwambia bado, nilikuwa nina usingizi ndio nimelala. Akamwambia mwenzako yuko wapi? Akasema sijui. So mimi nikaitwa, nikatoka huko nyuma, nikatoka kwa choo, nikaosha uso, nikatoka, nikaja nikamwambia haya, nimefika. Akaniambia yani toka saa ngapi huyu amelala? Nikamwambia ilikuwa inakaribia kama masaa manne hivi, manne matatu. Nikamwambia, akasema oh, nani amesafisha mahali fulani? Ni mimi. Nani amesafisha mahali fulani? Ni mimi. Hapa nani amesafisha? Ni mimi. Kila mahali. Sasa umebakisha nini? Nikamwambia nimebakisha tu vyombo kidogo huko nyuma. Akasema oh, ni sawa. Yaani yule mama aliteta kumtukana yule mwenzangu, alimtukana, akamsukuma, akampiga, akamtandika makofi, akamwambia wewe unajua kazi yako ni nini? Huyu kazi yake ni kuangalia mtoto. Kwa nini wewe unamwambia yeye afanye kila kazi, wewe ulale? Kwani wewe ndio tajiri, wewe ndio boss, ama wewe ni mfanyaji kazi? Yaani vile alipigwa mpaka nikamwonea imani. Nikasema Mungu, haya ndio maisha. So alitoka hapo akiwa analia, akaniambia, yule mama akaniambia, mwanzo wa sahi sitaki kuona unagusa hata kijiko. Kila kazi yeye ndio atafanya, mpaka mimi mwenyewe nikuamrisha nikwambie fanya kazi. Nikasema sasa, nikashangaa, nikasema kwani haya machozi yangu Mungu ameyasikia, ameyaona? Nikawa nasema machozi yangu Mungu ameyaona, kilio changu Mungu amekisikia. Na nikashangaa. Alafu nikasema ni kweli Mungu anasikia. Hivyo ndivyo nilijipa moyo, nikasema Mungu kweli anasikia. Venye amenifanyia, hajanifanyia vizuri. Yaani yeye anaenda kulala, mimi saa hiyo mtoto amelala nafanya kazi. Mtoto akiamka sasa ndio wakati wa kuwa sasa mimi nilale, ndio mtoto ameamka. Sasa nitalala vipi? Silali. So ilikuwa nikilala kama ni hiyo saa 7, yani saa 7 ndio takikana ningelala, mtoto yuko macho na mtoto asitoe sauti, asilie. So hiyo saa 7, saa 8 pengine ndio mtoto labda anapata kausingizi, analala. Mimi nikilala hiyo saa 9, huyo mama ameshaamka, anakuja ananiamsha, ananiambia nimchange mtoto diaper, nimpe maziwa. Namwambia tu ni sasa hivi, anasema sijaona, mbadilishe. Yaani umembadilisha tu sasa hivi ndio umesema unaekelea kichwa sasa ulale. Mama ndio huyo anakuambia sijaona kama umechange, sijui umechange ama haujamchange, sijui umempa maziwa ama haujampea. Ukachukue ukanini utengeneze maziwa, lakini maji ya moto yako kwa flask hapo, na hiyo ninio ya chupa ya maziwa na hiyo mkebe ya maziwa. So ni kuchota tu maziwa unaweka kwa ninio, unaweka maji kwa hiyo nyonyo ya mtoto, alafu unaweka maziwa, alafu unampea, si eti mpaka ukachemshe, hapana. So nikachukua hiyo ninio maziwa nikampea mtoto. Kimpea mtoto na ametoka kunyonya na mtoto bado ni mdogo. Kitu anafanya ni nini? Ameshiba, si ni kutapika tu. So mtoto atapike ndio mama ajue ulikuwa umempa, arudi ndani akalale. Sasa uanze kuchange tena mtoto nguo, uchange pale mahali alikuwa amelala. Kuna vile zile vitanda zao ndogo zile, Uanze kutoa hizo ninio tandiko za huyo mtoto, kama ni baby shawl utoe. Haya, umalize umtengeneze mtoto. Sasa kama mtoto ametoka kutapika, hakuna ile haraka ya kuwa sasa atalala, maanake hata usingizi umemuishia, na ndio alikuwa labda amelala tu sahihi. Sasa ujue hatalala tena huyo mtoto. So utakaa macho mpaka ikifika ile kama saa 10 10 ile ndio mtoto analala tena. Na mimi sasa nilale jisali moja, saa 11 nimeamshwa. Na ukiamshwa hivyo ni kazi kuanzia hapo. So sometimes hata nilikuwa nashika kikombe hivi, nataka kunywa maji ama nikunywa chai, hiyo kikombe inaanguka. Usingizi. Usingizi imenishika mpaka siwezi. Nikasema hii maisha sijui kama nitawezana. So yule mwenzangu alikuwa ni kinyonga, anabadilika tu ghafla. Saa hii anakuwa yuko green, baada ya jisali moja anabadilika yellow. Anaweza kuniambia chukua hii ninio, alikuwa na towel, ananiambia chukua hiyo towel yangu ukatandike huko nyuma. Na ukumbuke huko mahali naenda kutandika ni mahali kuna tiles, kuna baridi, ni hako kaninio ka corridor kadogo sana, kadogo sana ambako ndio huwa unatembea hapo, hata wawili hamwezi kupita, niwe peke yako. Alafu ujue na hizo bag zetu za nguo ziko huko. Sasa inabidi uchukue hizo bag uzitoe ndio upate kanafasi ka kulala, ama ulale hapo juu ya hiyo bag. So ananiambia nenda ukatandike huko ulale. So umemaliza kila kazi? Namwambia yeye nimemaliza. Nenda ukatandike huko nyuma ulale. Akiamka huyu, nikimwona tu ameamka, nitajifanya naimba. Kijifanya naimba, amka. Na usipoamka utajua mwenyewe. So hivyo ndio nilikuwa nikifanya. Alikuwa akinifanyia hivyo. Ananiambia sahi amelala, ananiambia fanya kazi haraka haraka. Najua sahi ni time yake ya kulala. Alikuwa analala kama saa 3 asubuhi ama saa 4. So huwa nimemaliza kazi. Ananiambia akiingia tu ndani kulala, na wewe utaenda huko ukajitulize. Maanake yeye alikuwa amezoea, miaka ni mingi, miaka 8 amezoea yeye mpaka usingizi hakuna. So mimi naenda, lakini nimemaliza kazi, yeye anapika. Ninaenda, ninatandika hiyo kitaulo huko, ninalala. Ninalala na ukisikia, yani ile kulala uko macho, umelala lakini mara ukisikia tu kitu hivi ushaamka. So hivyo ndio nilikuwa nikifanya. Anakuja ananiamsha, akijua saa hii iko karibu kuamka, ama akisikia ametoka huyo mama ameenda chooni, anakuja ananiamsha, ananiambia amka, huyo mama ameamka. Nashukuru maana nilikuwa nalala hata jisali moja, sali moja na nusu, nusu saa, inategemea. So maisha ndio yakaendelea, na hapo tukaendelea sasa kuishi sasa maisha ya Uarabuni. Mungu ni mwema jamani. Mungu amenipigania. Nikisema Mungu ni mwema na Mungu amenipigania, amenipigania kiukweli. So tukaendelea hivyo, ndio tajiri wangu. Ikafika wakati sasa nikamwambia nataka nipige simu nyumbani. Sasa akaniambia nitakuja, utapiga simu. Ili tulikaa kama wiki moja, akaja. Kabla hajakuja yule mama akanipata huko nyuma, nilikuwa nimetumaniwa message. So nikawa nasoma ile message nijue kunaendelea vipi nyumbani, watoto wangu wanaendeleaje. Maana hata huo usiku kama ndio naenda kujituliza hivi, nafikiria mwanzo, sijui watoto wangu wako vipi, sijui familia yangu inaendeleaje. So nikawa nasoma zile message, nasoma message. Yule mama huwa ana tabia, akisikia kimya anatembea pole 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 mpaka aje tu mfanye tu kushtuka, huyo hapa. So huyo mama hiyo siku alifanya hivyo, akaja akanipata niko na hiyo simu, akaniambia unafanya nini? Nikamwambia ni message nilikuwa nasoma. Akaniambia hebu nione.
Sasa hata nikashindwa, huyu mama anaelewa Kiswahili kweli? Anataka simu. Yule mwenzangu alikuwa ananifanyia sign za kuwa nisimpe, lakini mimi nikasema ngoja nimpe kwa sababu sitaki ile maneno. Nikampa hiyo simu akaichukua akaenda. Sasa akaniambia hii simu iko na line ya huku. Nikamwambia haina line ya huku. Mbona hapa imeandika mobile? Nikamwambia imeandika tu lakini haina line ya huku. Sasa mimi hata niwe nilipata wapi hiyo line ya huku? Akasema oh, sasa hii simu hapa kuna watoto wangu wasichana na sitaki uwaharibu. Sasa hata nikashindwa, mimi watoto wake wasichana nitawaharibu na nini? Kwa sababu ya ile simu yangu. Hiyo simu ina nini? Hata kupiga mimi siwezi. Ni message tu ndo napokea. So nikashindwa mimi hata nikasikia sasa hapo. Unajua ile kuchoka, yani unasikia umechoka, umechoka kabisa yani. Akachukua ile simu. So tajiri wangu alipokuja nikamwambia simu yangu, akasema nitamwambia mama atakupa. So kila wakati alikuwa akija nikimwambia nasema nitamwambia mama atakupa. Hivyo ilishia hivyo. Hiyo simu ilikaa miaka 3 bila kufunguliwa, bila kufanya chochote, miaka 3. Si mitatu, yani mitatu ndio nikanunua simu, lakini ilikaa mpaka miaka yote 5 ya kwanza. Siku ya kuwa nitasafiri kesho nirudi Kenya ndio nilipewa ile simu. So namshukuru Mungu, tajiri wangu alivyokuja akanipa simu, nikapiga nyumbani, nikaongea na watu wangu, wakasema wako salama. Na nashukuru maana nilipigia mamangu, nikapigia ndugu yangu, nikapigia mume wangu. Namshukuru Mungu, wote wakaniambia wako salama, na kama mimi niko salama pia tumshukuru Mungu. Mama yangu kitu aliniambia, usiache kuomba mwanangu. Sisi huku tunakukumbuka kwa maombi kila siku, lakini usiache kuomba. Sasa kule ofisini tulikuwa tumeambiwa hata kama unapitia magumu, usiwe mrahisi wa kusema kule nyumbani, maana utawafanya watakuwa na wasiwasi. So mimi sikuambia kitu, niliwaambia tu namshukuru Mungu, mimi naendelea vizuri, mahali nilipopata si pabaya, ni pazuri. Nikamshukuru Mungu na maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema wapendwa. Mungu ni mwema, anatupigania kwa kila jambo, anatupigania sana. So hapo ndipo maisha yakawa sasa yamefika katikati, tunasukuma gurudumu la maisha huku Uarabuni. Basi nikakaa nikiendelea kufanya kazi kwa Mwarabu. Ndipo yule mwenzangu sasa akaja akaniambia hapa kulikuwa na mfanyaji kazi. Alifanya kazi miaka 4 bila kulipwa hata shilingi, na alikuwa ni wa kwetu. Sasa alikuwa ni wa huko kwao. Sasa sijui kama ni kitu gani ambacho walikuwa wamemfanyia, maana alikuwa akiwaomba mshahara hawampi na wanampiga, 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 ile kumpiga kabisa ile mpaka akaniambia kuna siku alipigwa mpaka akazimia. Alipigwa mpaka akazimia. Kisa na maana alikuwa ameomba mshahara wake. So wakaniambia huyo mfanyaji kazi mwenzangu alikuwa akiomba pesa anapigwa, akifanya kazi anafanya kazi na kupigwa. Sasa kitu ambayo alikuwa ananiambia huyo mwenzake alikuwa akifanya, alikuwa akipika kitu, huyo ambaye alikuwa halipwi kwa miaka 4, Akiona mwenzake amepika, anaenda anaweka kitu kwa ile chakula. Ni kama mko wawili kwa nyumba, kitu ya kwanza huwa ni shida. Afadhali uje huku uwe ni wewe peke yako, hata kama kazi itakuwa ni nyingi, lakini hakutakuwa na stress ya kuwa una stress ya Mwarabu alafu una stress ya mfanyaji kazi mwenzako. Maana pale mkiwa wawili, kuna kila mtu anataka kuonekana mzuri kwa hawa watu. Though hawana cha uzuri hawa, kuna wengine wako na roho kweli, kuna wengine wako na roho za kibinadamu, lakini kuna wengine, Mungu anisamehe kwa kusema hivyo, sote ni wanadamu, lakini kuna wengine sijui kama roho zao ziko vipi. Sasa sisi wafanyaji kazi, ukipata wafanyaji kazi ni wawili, wafanyaji kazi ni wawili, ujue hapo kesi kila wakati hazitakosa, kuwekeleana fitina hakutakosa. Maana hata mimi huyo ndiye mpata alikuwa ananiwekea fitina kweli. Yaani mara ameongea hivi, mara amesema nimefanya hivi, mara hajaosha hizi nyonyo za watoto vizuri. Na huyo mama ni kitu kidogo tu, itakuwa ni shida. Ukimwambia tu hivyo mama ni shida, hata kugombeza na kukutukana. Lakini namshukuru Mungu kwa kitu kimoja. Niliambia Mungu, mimi hawa watu sitaki hata siku moja aje aniinulie mkono anipige. Hiyo nimeweka X. Nikaambia Mungu, siku ile huyu Mwarabu atakapokuja nipige, ndio siku hiyo nitatoka katika hii nchi. Hivyo ndio niliambia Mungu. Nikasema, Mungu, nahitaji unifundishe kunyamaza. Mahali ambapo ni kwa kunyamaza, Bwana nifundishe kunyamaza. Na mahali ambapo ni kwa kuongea ukweli, simama na mimi nitakapoongea. So mimi alikuwa hata nikijua hii ni kosa nimefanya, ninaomba tu msamaha. Na huyo mama alikuja akabadilika kidogo. Akawa na ile kuniamini kuwa huyu akikosa huwa ananiambia na anaomba msamaha. Unaona? Sasa yule mwenzangu hata akinizunguka akienda akisema, anasema hapana, wewe ndio mbaya. Huyu mwenzako kitu kama amefanya huwa anakuja ananiambia na ananiambia, mama nisamehe, nimekosa, nimefanya hivi na hivi na hivi. Na kama ni mahali amenichochea na sijasema, ama huyo mama pia hajanielewa, ataongea huyo mama mpaka amalize, mimi nitanyamaza. Mungu alikuwa ananifunga kweli mdomo, maana huyo mama alikuwa atateta. Nikijaribu kufungua mdomo niongee, hakuna maneno yanatoka. Napata kinywa kimekuwa kizito, ile kuongea ninashindwa. Maana mimi nilikuja nikajua ninapoongea labda ile neno ambalo ningeongea labda lingekuwa baya na lingefanya mpaka nikapata madhara huku mahali. Lakini namshukuru Mungu, maana Mungu alibaki kuwa kimbilio langu. Nilikuwa nikiomba kila siku nikimwambia Mungu, hata kama nilikuwa nimerudi nyuma, sahi niko tayari nitakutafuta. Unizingire na utukufu wako na uniwezeshe na unitie nguvu. Unaona, unitie nguvu mpaka nitakapomaliza safari hii. So kwa nyumba mkiwa wawili, kitu cha kwanza huwa kuna shida. Huwa kuna shida. So akawa ananieleza. Akasema huyo mwenzangu hakuwa mtu mzuri. Alikuwa akiniwekea vitu. Saa ingine anaweka nywele kwa chakula nimepika, anaweka nywele. Sasa ukipakua ile chakula, kama wanakula inapatikana na nywele, ni vita. Anapigwa. Huyu ambaye amepika ndio anapigwa. So anasema siku moja akaambiwa apike chai yule mwenzake. Acha huyu ndiye kuja nikampata. Huyu ambaye niliambiwa alikuwa amekufa, nikaonyeshwa hata mahali ambapo alienda akauawa na nguo zake hapo zilizokuwa zimebaki. Huyo sasa.
Akaambiwa apike chai. Akaenda huko nyuma akakojoa, akachukua mkojo, akachanganya na ile maji, akapika chai. Akapika chai, akaweka kwa thermos, akapeleka. Yule mtoto wa yule mama ambaye alikuja akanisaidia mimi kuhusu yule mtoto alikuwa amechomeka, alienda akanywa. Alivyokunywa ile chai akaanza kuumwa. So akaumwa polepole tu, akasema tumbo inaniuma, tumbo inaniuma. So akawa anasema labda ni chakula amekula, hizi chakula zao za hotelini hizi huwa mara nyingi saa ingine huwa wanakula wanasema tumbo zinawauma, ama mtu kule utapike hivyo. So hawa wakaona tu ni hiyo chakula. Basi tumbo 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 mpaka basi tumbo iliendelea mpaka akaenda hospitali. Kufika hospitali ikasemekana kuna kitu ambacho alikula hakikuwa kisafi. Sasa hivyo alivyoniambia, aliniambia eti walipima wakapata nini? Wakapata eti ni mkojo. Sijui kama huko hospitali walipima vipi mpaka wakagundua ni mkojo. So alikaa hospitali mwezi mmoja, huyo mtoto wa huyo mama akatibiwa, akapona, akarudi. Sasa yeye mwenyewe alisema mimi sikufanya hivyo, lakini wao ndio walisema, hawa waajiri wetu hao ndio walisema kwa ulifanya hivyo. Akasema mimi sikufanya. Basi akapigwa, akapigwa, akapelekwa kwa room, akaenda akafungiwa hapo. Alikaa hapo siku mbili bila kula, bila kunywa. Siku ya tatu ndio alipelekewa, najua ambao wamefanya kazi huko ama pengine wengine huko Kenya wanajua kobus ni nini. Alipelekewa kobus, akapelekewa na maji aende akule. Akaenda akakula, baadaye wakamtoa. Sasa walivyomtoa, so akawa ni dhaifu dhaifu hivyo hivyo mpaka akakatia hapo, akaendelea na kazi. Akawa anaendelea na kazi, akaambiwa na huyu mwenzake, wewe itabidi utoroke, maana hapa mi naona utakufa na pesa hulipwi, utakufa. Akasema mimi sitatoroka, mimi nitakaa hapa, sitatoroka mpaka wanipe pesa zangu niende zangu kwetu, lakini kutoroka sitatoroka. So akaendelea. Siku moja akaamka akafikiria, akasema mimi hapana, bora tu nitoroke. Akafikiria, akachukua nguo zake akaweka kwa hizi mifuko za nini za takataka. Akachukua nguo zake akaweka hapo, akajifanya tu anaenda kutupa takataka. So kufika kule nje alipatana na mtoto wa huyu mama mvulana wa pili, si yule ambaye alimsaidia wakati yule mtoto alikuwa amechomeka, mwingine alikuwa ametoka kazini. Huyo ni hawa ma security hawa. Wana viatu, alikuwa na viatu hizi za black ambazo huku mbele ziko na chuma zile, nadhani tunazijua sote. Akampata huyo mfanyaji kazi ameshika hiyo ninio hilo lifuko na anaenda, akamfuata, akamuita, akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia nilikuwa naenda kutupa takataka. Akamwambia fungua nione. Alipofungua akapata ni nguo zake. Yaani alipigwa na hizo yani mateke na hizo viatu. Alipigwa mpaka akawa anatoka damu, anatoa damu kwa mdomo. Haya, akachukuliwa akarejeshwa ndani, akapelekwa tena kwa ile room, akaenda akafungiwa hapo. Sasa pale alikuwa hapewi chakula tena, akakaa hapo mpaka kwa muda hivi, tuseme ni kama siku 3 siku 4, wakaenda wakamtoa akiwa amedhoofika kweli, Hakuwa anapewa kitu, alikuwa amedhoofika kweli. Wakamtoa, wakamwandikia makosa ya kuwa alikuwa anataka kuua. Hivyo ndivyo walivyomwandikia. So ninapoongea hivi nasikia yani roho iko na uchungu. Umetoka nyumbani, umekuja kufanya kazi huku miaka 4 bila kulipwa, miaka 4 bila kulipwa, na hawataki kukuregesha kwenu. Kisha mwisho wa kuishia wanakuua. Mfikirie ni maisha gani haya? Ukifikiria, yani ukijaribu kusikia story ambazo zinafanyika huku, si story books, yani ni kitu kilifanyika huko ama ni kitu ambacho mtu aliota. Hii ni kitu ambayo inafanyika live, ni vitu ambazo ziko. Huyo mwanamke walimtoa na wakaenda wakamchinja, akakatwa kichwa. Ni mambo ambayo yanafanyika, ni mambo ambayo yanafanyika. Watu wanapitia magumu huku na mazito. Afadhali kazi nyingi, utasema ni kazi nyingi, lakini kuonewa, kupigwa, wengine wanafanya mapenzi na wafanyaji kazi. Unashikiwa kisu ama unashikiwa kitu yoyote ile, anakuambia utafanya mapenzi na mimi na ukikataa nitakuua. Ni mambo ambayo yanafanyika, ni mambo ambayo yanafanyika. Wafanyaji kazi wa huku wanapata shida, lakini sasa pia sisi sio kupenda kwetu, sisi pia sio kupenda kwetu, ni kwa sababu unafikiria maisha ambayo unaishi kule nyumbani ni maisha magumu, so unasema nitafanya nini? Wacha niende nikatafute riziki. Ni kuomba Mungu. Unapokuja nchi hizi za huku nje, lazima uombe Mungu, umwambie Mungu nitangulie. Na hata unapofika huku endelea kuomba Mungu, usichoke. Hawa watu ni watu wanabadilika kwa saa, hata saa ni kubwa, minute, second hii yuko hivi na second hiyo ingine ameshabadilika. Yaani unaweza ukawa unaongea na yeye, unatia story na yeye, dakika 2 tu amebadilika kabisa, mpaka ni kama ambaye hamjuani wewe na yeye. Kwa hivyo maisha ya huku bila Yesu, bila kumweka Yesu mbele, huwezi kumaliza, huwezi kabisa. Mtu akwambie nimekaa mwaka mmoja ama miaka 2 huku Uarabuni, muangalie vizuri, ni wengi sana wanashindwa. Maana huku changamoto, kitu ya kwanza kulala, kazi nyingi, kupumzika hawataki, unaona. So anapokuona wewe umekuja huku Mwafrika kufanya kazi, ni kama machine, anaona ni kama ile ni machine itafanya kazi, hata ikiharibika mimi sitaki kujua, nitanunua tu mashine nyingine itakuja itafanya kazi. Hiyo ndio maisha ambayo wanachukuliwa wafanyaji kazi, though sio wote. Si eti naongea kuhusu Waarabu wote, hapana. Kuna Waarabu wengine wako tofauti na wanajua huyu naye ni mwanadamu kama mimi. So yule msichana akachukuliwa, akaenda akakatwa kichwa na akaenda, sijui kama alizikwa ama alifanywa nini, lakini mwishowe yule msichana ambaye nilikuja nikampata ndio akawa ananiambia aliletewa tu picha akaonyeshwa kichwa kiko upande wake, sehemu yake, na mwili uko sehemu yake, na hivyo ndivyo ilikuwa imeisha. Akaambiwa achukue hizo nguo zake aende akatupe, akatoa hizo nguo zake akaenda akatupa. So mimi alinipeleka toka, naambia unaona hapa ndio mahali alipofanyiwa ubaya wote huu. Nikamwambia na wewe umeishi vipi? Akasema mimi naishi tu hivyo tu kwa neema. Yeye alikuwa ni Muislamu, alisema naishi tu kwa neema ya Mungu. Aliniambia hivyo, ya Allah. Nikamwambia okay, ni sawa. Basi nilisikia roho yangu yani ni kama vile ukiwa kwa gari unateremka, kuna mlima nini, ni bonde, ni bonde.
Ama tuseme upande mlima hivi alafu gari iwe inateremka, unasikia kama roho ni kama inatoka. Hivyo ndivyo nilisikia. Lakini nikasema Mungu nipiganie. Nilisema Mungu nipiganie na unitetee. Maisha yakaendelea ndugu zanguni, tukaendelea kuishi. Alivyoniambia hivyo, akaniambia jichunge sana, jichunge sana. Mimi nimepigwa mara nyingi, mpaka yeye alikuwa ananiambia kizazi kilikuwa kinatoka. Hata ulikuwa kwa mfano unabeba kazi, unabeba kitu na yeye lazima utabeba, ukifika katikati anashika tumbo, anashikilia tumbo hivi, anasema nasikia kizazi kinatoka, na hakuna njia ya kwenda kwao, maana hawataki kumsafirisha. Mama yake alikufa, walikataa aende mazishi. Brother yake ambaye wanafuatiziana akafa, walikataa aende mazishi. Ni mtu tu ambaye alikuwa amekaa tu hivyo, ni kazi tu. So namshukuru Mungu wapendwa, Mungu ni mwema, amenitetea na amenipigania. Maisha yakaendelea, tukasonga na maisha. Kukaja mfanyaji kazi mwingine. Huyo mfanyaji kazi alikuwa ni Muhindi, alikuwa wa yule bibi mzee. Huyu mamake tajiri wangu bado ana mamake, ni nyanya, yani mzee, hata hana meno hata moja, hana jino hata moja. Akaja sasa na mfanyaji kazi wake, so tukawa tunaishi pamoja. Namshukuru Mungu, yeye alikuwa ameokoka, alikuwa ni Mkristo kabisa, si wale wa kuabudu Buddha, hapana. Alikuwa anaabudu Mungu mpaka alikuwa na Biblia yake. So tukimaliza kazi anaenda anasoma Kihindi, akimaliza ananielezea Kiarabu neno moja moja, Kizungu moja moja, maana tulikuwa hatuelewani, maana mimi nilikuja na sikubeba Bible. So ananielezea, tukimaliza tunaomba pamoja. Yule mama hiyo siku alikuja akatupata, yeye ameshika hiyo Bible anasoma. Huyo mama alichukua hiyo Bible akaitupa. Alivyoitupa, yani alichukua akaitupa, akasema ni uchafu. Alivyoitupa yeye mwenyewe akaenda akaichukua akaiweka kwa kifua. Alimpiga, alimtandika kofi mpaka akarudi na nyuma. Ni vile kulikuwa na meza lakini angeanguka chini. Na akasema hiyo kitu ambayo kuna aeke kwa paper bag ampe huyo mama. Akachukua hiyo Bible akaibusu, alimtandika kofi nyingine. Akachukua huyo mama huyo Mhindi mfanyikazi mwenzangu, akachukua akaiweka kwa mfuko akampa. Nikamwambia usilie, usilie, tuko naye mtetezi wetu. Na akasema mwanzo wa leo niwaone mko pamoja, mtashangaa. Niwaone tu mko pamoja mnaongea chochote, mtashangaa. So tukawa kila mtu anafanya kazi kivyake, ikifika time kila mtu anaomba kivyake, haya tunaenda tunalala. Kila mtu anaomba kivyake, tunaenda tunalala. Maisha naye yakaanza kubadilika sasa. Sasa watu, kila mtu pale nyumbani akawa hana haja na yeye. Kila kitu kitakachofanyika, hata kosa amefanya mtu mwingine ataambiwa ni yeye. Alikuwa anapigwa, alikuwa anapigwa. Namwambia tutasaidiana kwa maombi. Hiyo siku tukiomba hata ndio itakuwa ni yani atapigwa kiasi ya kuwa na atauliwa. Yani anapigwa sukumwe, apigwa sukumwe, afunjwa na mlango. Mpaka nikawa nasema Mungu wangu ni nini? Mimi nikamwambia wewe itabidi mwanzo uanze kuuliza Mungu, mbona hata tunapoomba pamoja, napokukumbuka kwa maombi ndio inazidi kuwa mbaya, ni kitu gani ambacho kinaendelea? So alivyokuwa anaomba na mimi nami namkumbuka kwa maombi, namwambia Mungu ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa hatujui. Lakini nilipeleleza na ushuhuda bado ni mrefu, huko mbele nitawaambia kuhusu ndoto. Unaweza kuota kitu ukasema ni ndoto, sio ndoto. Unapoomba Kuna vitu fulani vyao unaharibu, so lazima atakuwa mkali. Nikamwambia tusiache kuomba. Hiyo ndio ufunuo ambayo ilinikujia. Unapoomba, ile kuomba unajua nimeomba na una imani, unajua yani nimeongea na Mungu, ndio inakuwa vita. Jua hapo kuna nguvu za giza ambazo unaziharibu. Sasa yule mwenyewe kule anajua mnaharibu vitu zake. Kwa hivyo usikate tamaa, usiseme eti sitaomba maana nikiomba ndio ninatukanwa. Hapana, endelea kuomba, endelea kuomba, zidi kuomba. Bwana asifiwe. Tutaendelea na ushuhuda part 3 hapo mbele. Mungu awabariki.